Majina yangu naitwa Diana Liza, ni mkurugenzi wa Lavin International Agency Limited. Sisi ni waandaaji wa Consumer Choice Awards Africa ambazo awali zilifahamika kama Tanzania Consumer Choice Awards. Siku ya leo tumewaalika waandishi wa habari na tuna masuala matatu makubwa ambayo tungependa kuwashirikisha. Ninaomba kuanza na jambo la kwanza. Utaratibu wa kutangaza majina ya washiriki kwa mwaka huu 2021. Huu ukiwa ni mwaka wetu wa tatu tangu kuanzishwa kwa tuzo hizi. Mwaka huu tumefungua dirisha la ushiriki kutoka kwa mataifa mbalimbali ndani ya bara la Afrika ambalo kupitia njia ya kidigitali, yani tovuti ambayo ni www.ccawardsafrica.co.tz, tumeweza kupokea mapendekezo mbalimbali juu ya washiriki katika vipengele husika, yani online nomination, ambazo zilifanyika kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia tarehe 15 Juni mpaka tarehe 15 Julai mwaka huu, na tukapata majina ya washiriki. Baada ya kupokea majina, tulifuata taratibu zetu za ndani za mchujo ambapo tulishirikisha bodi yetu ya wadhamini pamoja na wawakilishi binafsi, yani independent verifiers, kutoka ndani na nje ya Tanzania ambao wana ujuzi katika sekta mbalimbali kwenye uchumi, na tulishirikiana nao vema katika kupitia na kuhakiki majina hayo. Katika mchujo huo tulikuwa na vigezo mbalimbali ambavyo tulizingatia, na vigezo hivi vilikuwa vinabadilika kulingana na kipengele husika. Baada ya mchujo, tukafanya mawasiliano na washiriki wote wa ndani na nje ya Tanzania kupitia barua na barua pepe. Tumeweza kuwafikia wahusika. Mchakato uliokuwepo mbele yetu ni kutangaza majina ya washiriki ambao utaanza kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 2021, ambapo tutawatangaza kupitia vyombo vya habari tunavyoshirikiana navyo na pia katika mitandao ya kijamii. Baada ya kutangaza majina hayo, utafuata utaratibu wa upigaji kura ambao unatarajiwa kuanza tarehe 20 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 2021. Katika utaratibu wa kupiga kura, kama tulivyosema awali kwamba tuzo hizi zinahusisha kura za wateja. Hivyo zoezi la upatikanaji wa washindi litafanyika mtandaoni kupitia tovuti yetu ya www.ccawardsafrica.co.tz. Kura zitaanza kupigwa tarehe 20 mwezi wa 10 2021 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 2021, na washindi watatangazwa siku ya utoaji tuzo na watapewa tuzo ambayo ni ishara ya ushindi na shukrani kutoka kwa wateja wao. Jambo la tatu ni kuingia ubia rasmi na vyombo vya habari. Siku ya leo tungependa kutangaza rasmi kwamba Consumer Choice Awards Africa imeingia ubia rasmi na Azam Media Group, ambao wao watakuwa wakirusha matangazo ya yote yanayohusiana na Consumer Choice Awards kwenye vyombo vyao vya habari vyote vya hapa Tanzania na vya nje ya Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Gloria Chua, ni meneja masoko kutoka Azam TV. Na siku hii ya leo tuna furaha kubwa sana kuwepo hapa, lakini dhumuni ni kutambulisha ushirikiano huu baina ya Azam Media Limited na Consumer Choice Awards Africa. Kwa nini sisi Azam Media Limited tumejiunga na Consumer Choice Awards Africa? Kama mnavyofahamu, tuzo hizi kwa asilimia kubwa, 100%, zinahusisha walaji wa mwisho kabisa wa huduma kutoka kwa watoa huduma mbalimbali. Sisi kama Azam Media, huduma zetu tunazotoa zinapokelewa na walaji moja kwa moja. Kwa hiyo ushirikiano huu ni sisi kuweza kuwafikia wale walaji moja kwa moja, kuwaweka karibu, lakini kuhakikisha tunaendeleza ule msemo wetu wa burudani kwa wote, kwa sababu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye tasnia ya michezo.
Mimi naitwa Benjamin Mkwizu, mwakilishi kutoka kampuni ya PwC, na tunafurahi sana kuwa sehemu ya hizi tuzo kwa sababu kuu mbili. Moja, hizi tuzo kwetu sisi ni utaratibu ambao unawezesha na kuchochea uboreshaji wa utoaji wa huduma, lakini vile vile uboreshaji wa uzalishaji. Na kizuri kingine zaidi ni kwamba ubora huu sio tu kwenye macho ya wale wanaotoa huduma au wale wanaozalisha, bali ni kutoka kwenye macho ya walaji. Kwa hiyo tunaona kwamba ni Utaratibu ambao unachochea ufanisi na ubora wa huduma ambavyo ni mihimili mikubwa sana kwetu sisi kama PwC. Swala la pili ni kwamba mambo ambayo tunayafanya, sehemu ambayo hata mimi mwenyewe ndio ni kitengo ambacho ninakiongoza pale PwC, ni uchunguzaji wa mifumo ya TEHAMA, kuhakikisha kwamba hiyo mifumo inafanya kazi kama inavyotegemewa na wale wote wadau wanaohusika. Kwa hiyo tuna furaha sana kuwa sehemu ya wadhamini wa Consumer Choice Awards mwaka huu. Kutakuwa na fursa kwa wale wanaoshiriki kutuma kura zao kupitia tovuti, kupitia mitandao ya TEHAMA. Kwa hiyo jukumu letu kubwa litakuwa ni kuhakikisha hiyo mitandao inafanya kama ambavyo inatakikana kufanya, inawapa watu fursa wakati wote wa kuweza kutuma kura zao, na vile vile kuhakikisha kwamba hizo kura zinatumika kufikia wakati wa kuzihesabu, kufikia hitimisho la kuonyesha kwamba ni yupi katika wale wote ambao wamekuwa wanashiriki katika awards mwaka huu, kura ngapi wamepata, ni katika eneo gani wameshiriki, na kama wameshinda au vinginevyo. Basi huo mfumo lengo letu ni kuhakikisha kwamba unafanya hivyo.
Sisi kwenye hotels tunaangalia vitu vingi sana, especially the quality ya ubora wa bidhaa, na Consumer Awards inatoa challenge kwa watumiaji katika ubora wa bidhaa. Nikiangalia ubora wa bidhaa ndio unafanya maendeleo ya nchi, ya binadamu na evolution yote. Ukiangalia katika percentage kubwa, nikiongelea upande wa hotels, sisi products yetu inatakiwa iwe with the highest quality kwa sababu tuna meet watu mbalimbali kutoka dunia nzima ambao wanajua ubora wa dunia. Kwa hiyo kushiriki katika kusponsor tukio hili ni kwa sababu tunahitaji ubora ambao unatoka Tanzania. Kwa bahati mbaya product nyingi za hotels zinatoka nje ya Afrika, nje ya Tanzania kwa sababu ubora haujakidhi viwango vya kimataifa. Kwa mfano unaweza ukakuta nyama sasa hivi inakuwa imported from South Africa, lakini ukiangalia as such Afrika sisi ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa nyama, lakini quality yake ndio inaleta matatizo. Kwa hiyo tutaanza kuimport products kutoka nchi ambayo katika idadi ya kuproduce haipo kama South Africa. Tanzania ni nchi ya pili kufuatia Ethiopia katika uzalishaji wa mifugo. Kwa hiyo kama tuko hivyo, kwa nini tusitengeneze kitu ambacho ni quality? Na nadhani hiyo ndio weakness kubwa ambayo inatuface sisi wa Tanzania. Nadhani Consumer Choice Award wanafanya kitu kikubwa sana katika kuleta changamoto ya watu wabadilishe mtazamo, kutengeneza quality ambayo ina maintain standard leo, kesho na kesho kutwa.
Naitwa Krantz Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa Concept na Concept TV, na tumekuwa washirika wazuri au washirika au wabia katika hii Consumer Choice Awards. Huu ni mwaka wetu wa pili. Mwaka jana tumeshiriki upande wa media, lakini kwa mwaka huu tumeshiriki kwa pande mbili. Pande ya kwanza ni kama washauri wa masuala yote ya mawasiliano na masoko upande wa Consumer Choice Awards Africa, lakini vile vile upande wa media ambao tunategemea kwamba wanao wataanza kuweza kupeleka hizi taarifa kwa umma kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuelewa kuhusu Consumer Choice Awards Africa, lakini vile vile wale watu ambao wamepigiwa kura au wamekuwa nominated kuweza kupigiwa kura na kujua jinsi gani ambavyo hizi tuzo zinaboresha ubora na utendaji mzuri wa kazi katika taasisi na makampuni mbalimbali.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe.
Binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.